About business, and guess what? We gonna learn juu ya biashara au kilimo cha mboga mboga. So today tutaenda kutembelea moja ya bustani kubwa au tuseme shamba kubwa linalolimwa mboga mboga. So guys, let's get started, lakini before, make sure you subscribe. In case ya uzuri tumebahatika kuona, tunaona kuna wateja wamekuja kupata mboga, lakini kwa mbali sijajua, sijakuwa na uhakika. So tutazidi kujifunza, tutauliza, tutajifunza kwa pamoja. Guys, kama mnavyoona, haya ni matuta ambayo yanaandaliwa kwa ajili ya kupanda tena mboga kwa awamu nyingine, au tuseme ni kama hivyo kwa awamu nyingine. Naona kwamba kulikuwa na mboga imechumwa, kwa hiyo ikishachumwa wanalilima na kuliandaa tena tuta kwa ajili ya mboga ya awamu nyingine. Kwa hiyo tutapata kumhoji kijana wetu hapa atuelezee kwamba anafanya nini, lakini ni kwa nini kuna umuhimu wa kufanya hivyo, kuandaa tuta namna hii, na pengine kujua atapanda nini baada ya kufanya hii shughuli ya kuchimbua. Habari yako?
Salama.
Nzima?
Mzima kabisa.
Aha. Natamani kujua hapa unachokifanya ni nini?
Hapa ninachokifanya nachimbua hapa.
Unachimbua kwa ajili ya?
Hapa tayari nimeshaotesha mbegu ya mchicha.
Ndio.
Nachimbua ili mchicha wote vizuri.
Okay, kwa hiyo ni kwamba kulikuwa na mchicha ukavunwa,
Ndio, ndio.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Ehe, na shamba likalimwa, tuta likalimwa kwa ajili ya kupanda Mchicha mwingine wa awamu nyingine.
Tena mchicha mwingine. Ndio, ndio.
Ehe, tupe maelezo kidogo kuhusiana na jinsi ya kuotesha mchicha, yaani jinsi ya kupata hiyo mboga ya mchicha kuanzia hatua ya kwanza, kuandaa hilo tuta lako, na kwa nini mchicha wanapanda kwenye matuta kama hivi?
Ndio, ndio. Hatua ya kwanza, tuanza na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza unaanza unafyeka tuta lako kama hili unaandaa. Ukimaliza hapo na unaitengeneza kama hivi unavyoona.
Ndio.
Ukimaliza unaileki na kwa kutumia leki.
Sawa.
Ukishamaliza hapo unarusha
Kuleki maana ni kuleta usawazi, unasawazisha, kuondoa vimabonde ehe.
ndio, ndio, unasawazisha. Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Ukishamaliza hapo unamwaga mbolea.
Unamwaga mbolea, ya.
Mbolea ya kuku.
Mbolea ya kuku. Kwa mboga ya niliu ni nzuri kwa mbolea ya kuku.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukimwaga mbolea ya ng'ombe?
Ukiweka mbolea ya ng'ombe ile inaleta majani mengi. Kwa hiyo mchicha utakuwa na majani.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa, ehe.
Ndio. Ukishamaliza kumwaga mbolea ya kuku, unarusha mbegu ya mchicha.
Ndio.
Ukishamaliza kurusha mbegu ya mchicha, ndio unaanza kuchimbua kama hivi.
Ndio.
Itakuwa tayari.
Kwa muda gani mchicha tangu unapoanza kuotesha mbegu mpaka unakuwa, kwa muda gani unachukua?
Ukishamwaga mbegu, ukishachimbua kama hii, inaota kuanzia siku kama 3 hivi.
Mpaka kuvunwa?
Kwenye kuvuna inachukua kama wiki 3 hivi. Wiki tatu.
Wiki tatu.
Ndio.
Wiki 3, si ndio?
Wiki 3, ndio, ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo mchicha kuna aina nyingi kama muda ule tulivyojifunza. Kwa hapa umepanda mbegu ya aina gani? Maana yake naona kuna mbegu za aina nyingi za mchicha. Kuna mchicha pori, kuna mchicha sijui nini, karibia aina 5 za mbegu ya mchicha. Kwa hapa umepanda mbegu ya aina gani?
Huu ni mchicha pori huu.
Huu mchicha pori.
Ndio, ndio.
Okay. Faida ya mchicha pori ni nini? Yaani okay, nadhani tumeelekezwa ndio, lakini naona asilimia kubwa ya matuta yenu mnapanda mchicha pori, si ndio?
Ndio, ndio. Huu
Kwa nini mnapendelea kupanda mchicha pori?
mchicha pori kwa sababu huu ndio unapendwa sana wateja kwa mboga.
Mboga. Wateja wengi wanakuja kuulizia huu mchicha ndio ambao wanaupenda kununua.
Wanapenda, ndio.
Ehe, na kwa sababu nimetembelea mboga nyingine nimeona kuna spinach pale. Kwa wateja ambao mnawapata kila siku, mboga gani ambao unafikiria inachukuliwa kila siku kuliko mboga zote?
Mboga inayochukuliwa sana ni mchicha huu ndio unapenda sana watu wengi.
Inayonunuliwa. Aha.
Ndio.
Na Changamoto gani mnakutana nazo katika kuandaa?
Changamoto ni gharama kwa mfano mbolea yaani inapatikana kwa gharama kubwa sana. Mbolea ya viwandani.
Ya kuku.
Ya viwandani. Watu tunarusha na mbolea ya viwandani.
Mnachanganya.
Ndio, ili kuweza kupendezesha mchicha.
Kwa hiyo ni lazima mweke mbolea ya kuku na mbolea ya kiwandani.
Ndio, kwa sababu usipoweka mbolea ya kiwandani mchicha huwa una rangi tofauti. Huwa una rangi kama ya njano hivi.
Aha, na kawaida mchicha pori unatakiwa una rangi nyekundu.
Ya kijani.
Ya kijani kwa juu, si ndio?
Ndio.
Na kwenye shina lake?
Kwenye shina huwa au na rangi ya kijani pia.
Aha, kijani.
Ndio.
Maana naona kuna mingine ina rangi nyekundu. Kwa mfano kama huu naona kwa chini kuna rangi nyekundu. Huu ni mchicha pori?
Ndio.
Okay. Sasa. Ehe, hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine, wateja msimu. Mchicha huu unaotesha misimu yote, yaani miezi yote tuseme. Kipindi cha baridi, joto.
Ndio, unaotesha vipindi vyote.
Ah, sawa sawa. Okay. Na gharama, kama gharama ya zao hili au mboga hii?
Gharama.
Kuanzia gharama ya kuandaa tuta mpaka gharama ya kuvuna. Ina cost sana au ni gharama ya kawaida tu ambayo mtu yoyote ambaye pengine anataka kufanya hii biashara anaweza kaanza?
Gharama ni kubwa hii. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha hii biashara hii. Hii na biashara kilimo hii. Inatakiwa uandae mtaji mrefu kidogo.
Mtaji mrefu.
Ndio.
Kama shingapi mfano? Maana utakuta mwingine labda ana mtaji, eneo ndo hana, na mwingine utakuta na eneo mtaji hana. Kwa hiyo unapenda kuwashauri nini vijana wenzako?
Napenda kuwashauri vijana wenzangu kujishughulisha na kazi ya kilimo hii, maana kazi ya kilimo ni nzuri sana, inatuletea faida kubwa sana.
Sawa sawa, na ni kazi ambayo haichoshi, tuseme inachosha, lakini ni kazi ambayo una uhakika nayo, yaani mwisho wa siku una uhakika nayo kwamba nitapanda mboga zitaota, nitauza, sababu ni chakula na watu wengi wanapenda, wananunua sababu chakula lazima kinunuliwe mwisho wa
Ndio.
Hizi ni aina mpya ambazo tunasema ni mbegu bora za mchicha. Kama tunavyosema mahindi, mpunga, kila kitu kuna mbegu yake bora, si ndio? Kwa hizi ni aina tano mpya. Nyingine tukishapanda, nyingine zitafanana na kitu ulichokizoea, lakini uzaaji wake utakuwa labda tofauti au sio tofauti ulivyozoea. Kwa hiyo hapa kwa mfano hii inaitwa nguruma. Nguruma ukiipanda mmea wake utafanana na ile mmezoea kuita bwasi. Sawa? Lakini ni mbegu bora, imeboreshwa sasa kitaalamu. Madira moja ni ile tumezoea kuita mchicha bangi. Lakini tumelifuta jina la mchicha bangi, hakuna mchicha bangi. Sisi ni madira moja. Ni watu walilibatiza kwa sababu ya ile shape ya majani yake.
Majani yake.
Lakini kitaalamu tunapaswa kuliita madira moja, ndio jina la serikali lililopasishwa.
Madira moja.
Alafu madira mbili yenyewe inafanana na mchicha mweupe. Mchicha mweupe si mnaifahamu?
Ule mchicha mweupe.
Sasa ina uwezo wa kuzaa majani mengi kwa muda mrefu bila kuchanua. Kwa hiyo utachuma muda mrefu. Ndio maana tunaanzisha kwenye kitalu ili tuje kuhamisha pale tuweze kupanda kama alivyopanda mama kwenye hizi mboga nyingine, chinese nini, ili ipate nafasi na tuweze kuchuma kwa muda mrefu. Madira moja. Akeri na poli hizi mnaziona hivi ni aina za mchicha nafaka zilizopasishwa na serikali. Mchicha nafaka ni mchicha ambao ukipanda unatoa mbegu nyingi sana, na hizi mbegu zinatumika kama nafaka. Tunasaga, tunapata unga wake, tunakula, tunapika kama uji, tunachanganya kwenye ugali, tunachanganya kwenye chapati, kwenye
Mchicha ukishakua unashika huku chini kwenye mizizi, unachuma namna hii, namna hii. Hii ndo namna ya kuchuma, yaani unashika huku chini kwenye
Ana hoho zinga.
Figiri ikoje?
Figiri na upandaji wa aina mbili.
Ndio.
Upandaji wa kwanza unaandaa kama tulivyoandaa hivi tuta la mchicha la kupanda mbegu ya mchicha hii.
Ndio. Ndio. Kuandaa hivi tuta. Maandalizi yanakuwa ni yale yale.
Ni yale yale.
Okay.
Na yenyewe pia unarusha mbegu hivi kama ya mchicha hivi. Unaweza hapo nachimbua pia kama ya mchicha tu hivi. Maandalizi yake ni kama mchicha tu.
Yale yale mchicha.
Ndio, ndio.
Lakini figiri inaonekana haipendwi sana kama mchicha.
Figiri pia na yenyewe inapendwa.
Watu wanainunua sana.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Na umwagilizaji wake, kwa mfano mchicha kama hivi, kwa mfano katika hali kama hii, maanake mnachimbua mara ngapi kwa siku na unavokuwa unakuaje, mnamwagia mara ngapi kwa siku?
Hapa nachimbua mara moja, ila mimi kumwagilia wanamwagilia, huwa tunamwagilia asubuhi.
Asubuhi.
Kwa kila siku asubuhi mara moja tu. Ndio, ndio.
Kwa ikiwa katika hali hii ya kuchimbua.
Ukichimbua hapo, yani hapo nimechimbua siku ya kwanza hii. Ambapo kwa siku ya kesho asubuhi naanza kumwagilia.
Sawa sawa. Kwa hiyo katika hali hii ya kupanda maanake unachimbua mara moja tu.
Ndio, ndio.
Baada hapo unaanza kumwagilizia.
Naanza kumwagilia.
Na hivi unavyochimbua mbegu si inatoka tena pale mlipopanda, yani maanake kama ilikuwa chini inaingia juu. No, hapa iko juu, si ndio? Hapa mbegu iko juu.
Ndio, ipo juu.
Kwa hiyo mnavyochimbua mbegu inaingia ndani.
Yaani maana ya kuchimbua hivi, yaani maana yake nachanganya mbolea na udongo.
Ah, unachanganya mbolea na udongo.
Nachanganya mbolea na udongo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa mboga haiwezi kuota bila kufanya kuchimbua hivi.
Haiwezi kaota.
Na maji lazima yawe mengi sana kwenye kuchimbua.
Na maji lazima yawe mengi.
Huwezi kuwa unachota maji ya
Kuweza kuchota unaweza, ila utatumia muda mwingi sana.
Ndio.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo figiri ukuaji wake unakuwa kama mchicha.
Figiri unakuwa kama mchicha ila
Mchicha umesema unachukua wiki 3 mpaka unakuwa. Figiri inakuwaje?
Na figiri na yenyewe naona ni vile vile kwa sababu yenyewe huwa tunakata majani yake pia yenyewe inaendelea kustawi.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Basi sawa, nashukuru kwa muda wako. Kwa hiyo unawashauri vipi vijana, unawashauri vipi mtu ambaye ana wasiwasi, ambaye alikuwa hajui namna ya kuanza kufanya biashara hii au kuanza kupanda? Na mbegu kama mbegu za hizi mboga mara nyingi mnazipataga wapi?
Mbegu kama hizi mbegu huwa tunaenda kuchukulia Kariakoo pale.
Ah, Kariakoo. Sawa sawa.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo na zinapatikana.
Ndio.
Sawa sawa. Vijana unawashauri vipi vijana?
Vijana wenzangu nawashauri wafanye kilimo kama hiki, maana kilimo kama hiki kinatupatia faida sana.
Ndio.
Ndio. Na pia waendelee tufanye kazi.
Tuendelee kujifunza kwa ajili baadaye hata kumiliki biashara za kwenu wenyewe mkafanya katika eneo lolote, kwa sababu uzuri mboga mboga unaweza kufanya kokote, ikiwa ndani ya mkoa, nje ya mikoa, yani popote.
Ndio, ndio. Kweli kweli.
Yeah. As long as uwe tu na zile vitu muhimu. Kwa mfano kama ukiwa unasema unaandaa mboga, unataka kufanya biashara hii, ukitoa mtaji lazima uwe na eneo, si ndio?
Ndio, ndio.
Ukitoa eneo pia lazima uwe na muda, kwa sababu mboga pia zinahitajika muda wa mtu kuziangalia, kuzihudumia.
Ndio, ndio.
Ukisema tu unapanda na kufanya mambo mengine haziwezi kuota, si ndio?
Haziwezi kuota.
Sasa.
Na pia kuna upigaji wa dawa.
Ndio.
Ukiwa kama na wiki mbili hivi ama wiki moja hivi,
Kuna madawa ambayo yanatumika.
Kuna upigaji wa dawa ambapo sisi huwa tunapiga kwa wiki mara mbili.
Kwa wiki mara mbili.
Kwa wiki mara mbili.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Haya, nashukuru sana kwa muda wako. Na mbolea, madawa yanayopigwa kwenye, kwanza nataka nijue mbolea ambayo inapigwa kwenye Chinese ndio hiyo mbolea ambayo inapigwa kwenye mchicha ndio hiyo inapigwa kwenye Chinese na figiri.
Ndio ile ile.
Aha, na madawa the same. Habari yako kaka?
Salama, kwema.
Kwema kabisa. Na tunatamani kujua hii mboga ambayo inajulikana kwa jina la Chinese na ndo nafikiria ni jina la ndo hivyo hivyo spinach pia.
Ndio hivyo.
Ndo hivyo hivyo.
Spinach ni nyingine, Chinese ni nyingine.
Okay, sasa hii ni nini?
Tofauti.
Hii ni chinese.
Hii ni chinese. Okay. Unaweza kuelezea watu namna ambavyo inaandaliwa, namna ambavyo ina maandalizi tuseme kuanzia mwanzoni kabla hujapanda, tuta linakuaje na inapandwa kwenye matuta au kwenye shamba, au inakuaje?
Ya, kama unavyoona hapa, hii spinach mara ya kwanza unalima kama unavyoona kulima kama tuta kama hivi hapa.
Ndio.
Ya. Yaani unalima sio tuta kubwa, inakuwa ndogo. Ukilima ndogo baadaye unaweka kama nanili, unamwagilia maji nini nini. Ikiota vizuri unaitoa udongo kabisa, ila usinanili, using'oa kama unang'oa nanili. Unautoa na udongo.
Ndio.
Baada hujatoa kwenye nanili nazale kule, unaweka kwanza ukuta kubwa na unashima mashimo.
Ndio.
Pale mashimo ni unachukua ile nanili ile nazari iwe ndogo, sio kubwa.
Ndio, ndio.
Iwe ndogo. Ndio unaweka. Na ukiweka kule kuna zile nanili kama ndizi nini nini, kama kuna jua hivi, unatoa zile unaweka kwenye mashimo yale.
Ndio.
Hapo umeshapanda tayari. Unaweka kwenye mashimo, alafu ukiwekea kwenye mashimo inaonekana kama sikuna jua sasa hivi.
Ndio.
Napeleka kama nanili ila isi nanili. Sasa ukimaliza hapo ndio unaanza kumwagilia.
Sawa sawa.
Ukimwagilia ukiona sasa hivi imeshakuwa tayari, unaanza kupalilia.
Sawa sawa.
Ukipalilia hivi ukiona kama hasa hivi tayari yani. Yani ina muda. Ila usione kama kwa sababu imeshakuwa hamna. Ina muda. Na muda wenyewe ukiweka dawa inakaa hata siku 3 siku 2 isiguse mtu.
Isiguse?
Mtu yoyote. Ila inawezekana ataharibu kitu.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Sawa. Sasa we endelea na kunanilia tu na kumwagilia vile vile.
Sawa sawa.
Ukifika siku 3 kama unaiona kama sasa hivi imeshakuwa imeshafanyaje, we anza biashara yako, unaweza kuuza kama unavyoiona hapa. Hapa sasa hivi bado sana. Hapa tunakaa kama siku 2 siku 3 ndio anaanza
kuchuma. Sawa sawa. Kwa hiyo kuanzia hatua ya mbegu kupanda mpaka hatua ya kuchuma inaweza kachukua muda gani? Yaani wiki ngapi mboga inakuwa?
Zinategemea na udongo. Kwa sababu hii mbegu unayoona hii iko hata miezi 3 4 unaweza kula.
Ndio.
Ila ukiishika vizuri we mwenyewe.
Sawa sawa. Yaani hapo ni muda ambao inaanza kuchumwa.
Kuchuma.
Kupanda mpaka kuchuma ni miezi 3.
Hata mwezi 3 au mwezi 4. Utaweza, kwa sababu hiyo usione hivi inakuwa yenyewe mpaka maua yanatoka juu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa akitoka maua ndio unaona kama sasa hivi
ni kung'olewa.
Ya kung'olewa au turudishe ingi.
Kwa mfano hapo umesema baada ya siku 2 3 inaanza kuchuma.
Kuchuma.
Ina muda gani tangu umepanda?
Hapa sasa hivi tuna kama mwezi mzima hivi.
Aha, mwezi tayari ushafika.
Ushafika.
Okay. Kwa hiyo manake katika hali hii baada ya siku 2 tayari mtu anaweza akachuma na ikawa kama mboga ya kuanza kuliwa au kufanya biashara kama hivyo.
Kufanya biashara kama hivyo. Na tumeshaanza, kani sio kwa kwanza hapa kuchuma, kani tumeshaanza. Yaani tumeshauza, ingine tumeshafanya biashara.
Mnafanya, mnachuma, mnaendelea kuipalilia, mnachuma, mnaipalilia na kuimwagilizia. Na kumwagilizia ni kila siku mnamwagilizia?
Kila siku, lakini inategemea. Kama leo nimemwagilizia, ila kwa sababu leo kapalilia, kesho itawezekana Nimwagilizie tena kwa sababu kapalilia.
kumwagilizia.
Ila ingekuwa kama hajapalilia, ningewasha hivyo hivyo, ila siku nyingine ndio namwagilizia.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii mboga ina faida gani katika tuseme wingu la biashara? Mnaonaje kuhusu wateja wanaokuja kuulizia mboga, ni wengi na ukifananisha na mboga nyingine? Maana hapa naona kuna mchicha, kuna majani ya maboga, kuna matembele na hii spinach, I mean Chinese. Sasa nataka nijue wateja ambao wanakuja kwenye Chinese na wateja wanaokuja kwenye mboga nyingine ni wale wale au tuseme ni wengi zaidi kuliko wengine?
Chinese inapendwa sana. Na ni wengi anakujaga hapa kutafuta Hii Chinese.
Chinese.
Kwa sababu nafasi ndio tulikuwa tumelima ndogo, ndio maana wengine anakosa, Hapati, wengine wanapata.
Ndio.
Ila anaopata ndio anafurahi, ila hao hajapata ndio anakasirika, ah, sasa tutarudi tena, tutakosa tena. Ila sisi kuambia, tunawaambia hapana, rudieni, ila kesho hujui kama kesho utakosa tena.
Pata.
We njoo tu utapata.
Na gharama yake katika kuanzisha hii mboga ni sawa na mboga nyingine? Kwa mfano gharama ya madawa, gharama ya mbolea, inaweza kaa ni sawa na hizi mboga nyingine, au hii kidogo inakuwa ni gharama zaidi, au hii inakuwa ni
Gharama sio gharama sana nanili, ila inakuwa sawa na mboga zingine.
Ndio.
Sababu hakuna tofauti. Ila kwa uwekejo hata nanili mbolea yenyewe, kwa uwekejo wa mbolea ndio inakuwa tofauti. Kwa sababu hii huwezi kumwaga kwa kumwaga hivi. Ila unawekea kwenye shimo
kishimo ambacho kinakuwa kimechimba.
Kimechimba ndio unawekea mbolea. Ile zingine hizi Unatupia tu.
unatupia tu. Sawa sawa.
Naona. Sasa niyo tofauti ya hii mbegu na zingine.
Sawa sawa. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye kilimo cha hii mboga, especially hii Chinese?
Changamoto zipo nyingi, lakini si unajua popote mpaka ukutane na changamoto na ukutane na matatizo.
Ndio.
Ila kwa sababu sisi tunalima, sisi ni binadamu.
Ndio.
Na tunalima kama tupate faida, ila faida ndiyo inakuwa kama ni ndogo kabisa yani. Yani haturiziki kidogo kwa sababu, ila tunaendelea.
Sawa sawa.
Ya, tunaendelea ila mpaka tufanikiwe.
Mwisho, Kwa sababu hakuna biashara ambayo inakuja haraka, mafanikio yake yanakuja haraka haraka. Sawa sawa. Haya, nashukuru kwa muda wenu, lakini bado hujaniambia kuhusu hizi Chinese, hii Chinese, wingi wa maji. Yaani inapendelea maji mengi au maji kidogo au inakuwaje? Na hata kama mkimwagilizia kwa siku, mnamwagilizia kwa muda gani? Asubuhi na jioni? Ni asubuhi peke yake au jioni peke yake au muda gani?
Hii mbegu kama inavyotakiwa, inatakiwa kwa siku mara mbili. Mara mbili.
Kwa siku mara mbili.
Mara mbili. Jioni na asubuhi. Jioni na asubuhi. Ndio inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Kwa kumwagilizia hii mbegu. Ni hapo hapo.
Sawa sawa. Haya, nashukuru kwa muda wenu, lakini tumeenda kujifunza mengi kupitia hii mboga ya Chinese. Kwa hiyo unawashauri vipi watu sasa vijana kwenye swala la kilimo hiki cha mboga mboga au kazi hii ya mboga mboga?
Sisi wote ni binadamu.
Ndio.
Mtu anaweza kama na mimi nataka nikalime, au anao kumbukumbu la kufanya kama na mimi niende pale nikaulize, ataweza kuja atatukuta Anaweza kuja na kutuuliza kama
kuuliza na kujifunza. kuanza Na hii biashara au hii kazi haihitaji mtu mpaka uwe na elimu kubwa wala kipato kikubwa, si ndio?
Elimu ni wewe mwenyewe.
Jitihada zako. Ndio majani yake yanakuwa hivi.
Sasa hapa kidogo kidogo alafu
Ni hii chini au hii? Hii.
Ni hiyo hiyo.
Hii ndogo ndogo hii.
Hizi. Hizi zote hizi. Ni hizo hizo.
Ndio Chinese.
Hizo Chinese.
Hapo ina siku ngapi?
Hapo ina siku kama ngapi?